Dose kabisa. Ongeza dose kabisa. Ongeza dose kabisa. Sema ukweli, lazima useme ukweli because there's no way unaweza kuwa unadanganya kila wakati hapa.
Oi, nilimfanyia.
Ulimfanyia nini?
Nilifunga suitcase yake.
Ulifunga suitcase kivipi?
Na ile 500 yenye alinipatia.
Ulifunga vipi?
Nilifunga asisaidie mama yake asisaidike.
Eh.
Afanye kazi ahangaike akuje bure.
Mbona
Oh.
bro smile hivyo uko fiti?
Niko poa, niko poa.
Uko fiti?
Niko poa, niko poa.
Oh my God.
I really want you late today. Late today. Unamaanisha nini?
That's girl to girl talk.
Late. Are you a lesbian?
Yeah, not really, not really.
Eh? Are you a lesbian?
My close friend, that's why I have to contact
Na mbona
So why do you want to say it's late today?
him.
Are you a lesbian?
Not really.
Hmm. Hebu leta simu bro, tafadhali.
Kwa nini unataka kuangalia wateja wangu?
Hebu niangalie. Bro, hebu niangalie.
Ya, hii hapana hii.
What's wrong with you bro? Hatuna shida. Si uko sure si yeye.
Si, lakini
we can just look at the number. Acha niangalie tu namba. So wacha tu tuone.
Baby, why are you doubting me?
Tunaangalia tu.
You know me and you know me better.
No, nataka tu ku get facts right, hakuna kitu ingine.
This is not what you should do. No, I'm sick and this is what you have to do. You just arrived and you're already doubting me.
No, not you being sick. Usi play victim hapa, just give me the phone.
No, this is not what we're gonna do. I'm sick and this is what you have to do right now.
Ah, si nipatie tu simu mama.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi. Manzi, nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, ukiniangalia hapa niko na Wayne, kando na Wayne niko na mamake Wayne, kando na mamake Wayne niko na Daktari Mato. Na kwa kweli Daktari Mato amesema kulala alali. Kulala alali. So amezidi kufanya kila jitihada kuhakikisha kuwa kila kitu kiko vizuri. Yuko mbioni kumfungua nanio anaitwa nani? Wayne. Wayne anataka kufunguliwa kabisa. As much as angetaka kufanya bado, hata angekuwa mbali kule Marekani angemwambia hii kitu amfungue, angemfungua. Hata angekuwa wapi, angekuwa Dubai, angekuwa Saudia, angekuwa Germany, angekuwa Kisii, wengine zikiwa Nairobi, angekuwa Meru, wengine angemsaidia hivyo hivyo. Lakini sasa sababu yuko hapa, lazima aweze kumsaidia akiwa hapa hapa ili tuone vile mambo inakuwa, because unajua pia mimi ningetamani sana kuona kabisa vile anavyomsaidia, because unajua hiyo ndio kazi yake na kazi ambayo Mwenyezi Mungu amemuitia kufanya. Na kwa kweli mimi I'm really happy for everything, na tuzidi kupambana tuone vile itakuwa. Shikamoo daktari. Uko salama daktari?
Salama sana. Labda kwa upande wenu huko.
Mimi niko salama daktari. Na umesema kweli kazi hutaki kulalisha hata kidogo.
Sasa hata kabla tuendelee,
Yeah.
wacha tuende mbele ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Mungu Baba, ni asante kwa siku ya leo na sifa na shukurani. Tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako, kwa maana wewe ndio Mungu mkuu, Mungu ambaye unayetulinda na Mungu ambaye unayopigania familia zetu. Uweza kutulinda siku ya leo na kila kitu ambacho Baba tunahitaji kiweze kukamilika, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen.
Amen. Tulikuwa tunaomba uko aje?
Niko poa.
Uko aje?
Nashukuru.
Huyu ndio yeye, huyu ndio aunty yako.
Ai, aunty. Gai gai gai. Eh, miaka mingi haki nimekumiss.
Hey, ulikuja lini?
Ai, ba nilikuja.
Na huwezi nitafuta.
Ah ah, si hivyo, ilikuwa emergency aunty.
Kwa niliacha tukiwa marafiki kwa nini?
Ah, pole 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 pole. Si unajua hiyo nda
Wacha nikuletee kiti ukae hapo. So huyu ndio aunty? Okay.
Yangu habari.
Mzuri mzuri.
Umetembelea.
Wenyewe hapo huwezi piwa. Hapo huwezi piwa. Uko poa lakini?
Kabisa.
Hata
unakaa smart.
Smart.
Eh, hii nywele ni
Ni Mungu, ni Mungu.
ni God maze.
Mungu.
Ni Mungu.
Eh.
Wazee wanasemanga ni God maze.
Ni God.
Umeniletea nini?
Wow.
Hapa nimekuletea tumandizi.
Eh. Eh.
Kwani ulikuwa unajua kwa hapa?
Eh.
Hata sikuwa najua, imefanya tu kubeba tu kwa barabara nikifikiria mama haendangi mkono tupu kwa boma na upendo wenye tuko na wao na mama yao.
Okay. Okay, so mimi naitwa Lamonike na kwa kweli sisi ndo tumefanya imefika hapa. Na I'm really happy because unaona kama una upendo wa kweli kwa familia hii na I'm really happy. Unaona vile ulisema unaitwa Jennifer?
Ni Jennifer huyu.
Unaitwa Jennifer?
Jennifer Florence.
Tena umecheza.
Jennifer.
Unaogopa?
Kushika hiyo.
Yaani unaniogopa mpaka unataka kuchange jina. Hakuna mtu anakupiga hapa.
Jennifer.
Mbona kama muongo daktari? Mbona anakaa muongo? Anaona vile anaangalia nanio. Anaangalia alafu anasema eti yeye ni Florence.
Yes, habari yako mama?
Kwa salama.
Daktari, kabla hujaanza kuongea, wacha mama, mama, usiwe na wasiwasi mama. So, unaanza kuogopa nini? Mimi na hapa naongea, mimi naitwa Lamonike nilivyokuambia. Kama wewe jina lako ni Jennifer, sema ni Jennifer. Wacha kuogopa. Ama ni aje?
Eh.
Na mbona unataka kujiita Florence?
Mimi ni Jennifer.
Hata amefanya nikashangaa.
Hiyo asikushtue
Sema kabisa.
Ni Jennifer.
aunty. Asikushtue.
Mbona unataka kusema wewe ni Florence?
Kwani kuna makosa umefanya unajishuku unataka kucheji hadi jina?
Ni Jennifer. Hata sielewi. Nimefika hapa nikaanza kusikia kuchanganyikiwa.
Okay.
Eh.
Anyway.
Nimechanganyikiwa sababu kuna mtu anaitwa daktari hapa.
Amechanganyikiwa kidogo.
Hapo najua kuna uwepo. Hapa mahali tuko hapo kuna uwepo unatembea. Ndilipo hapo najua hapa ni nguvu za Mwenyezi Mungu tu zinatawala. Na napokuangalia wewe ni mama mzuri sana. Isipokuwa kuna question mark moja tu mahali. Wewe ni mama mzuri, lakini kuna kitu inaitwa nini?
Question mark.
Question mark. Unajua question?
Na mimi na venye huyu mama nampenda. Huyu ni rafiki yangu sana, ni wa familia lakini ni rafiki yangu sana.
Hata Mungu anaweza nitetea. Si hakuna kitu mbaya nimefanya.
Hata mimi naweza kutetea.
Hakuna kitu mbaya nimefanya.
Pia si tunakutetea.
Eh.
Okay.
Sasa hakuna mtu amesema kuna kitu ambao amesema umefanya. Kwa nini unasema hakuna kuna kitu ambao umefanya?
Hapana, sijafanya kitu. Sijafanya kitu. Eh.
Ah,
Nimeshtuka kukuta watu sikuwa natarajia.
Na hata tumeweka kikao, umeshangaa tumeweka kikao.
Nikashindwa ni ya nini na hakuna msiba sijasikia. Eh.
Okay.
wow. Salama sana. Sasa mko na uhusiano gani na nimeona sikia mnaitana mashemeji, sijui madada, ma sister in law, mko uhusiano wenu ni gani?
My sister in law sijui nini.
Ni sister in law ameolewa na ndugu yangu.
Okay.
Kwa hivyo yeye ameolewa kwenu. Mahali umezaliwa wewe.
Mahali nimezaliwa mimi.
Wa, hiyo ni vizuri. Mnapendeza sana jamani.
Hivyo ndivyo tunapendana. Huyu ndiye alinishikilia wakati ndugu yake aliaga.
Pole pole pole.
Mungu lazima ailaze roho yake mahali pema peponi, na sisi wote hiyo njia yetu, isipokuwa tu hatujuangi siku yako ni gani. Lakini nashukuru Mungu wakati bado tunapumua na mambo yetu tunaamini kwamba inaenda vizuri. Sasa umesema unaitwa nani mama?
Jennifer.
Si ati sikujui, nimetaka tu nikuulize nione venye utaniambia.
Anaanza kusema Florence tena.
Tena waanze kusema Florence. Sasa hapa kuna shida, na shida ambayo iko hapa ni shida ambayo unaijua na lazima tufanye marekebisho. Wanasemanga kufanya kosa si kosa, lakini kurudia kosa ndiyo kosa. Mbona unahangaisha hii familia?
Mimi siwezi wahangaisha aje, na hakuna kitu mbaya nimefanya. Kuna kitu nimekufanyia siku moja moja madharau ama nini?
Hapana, mimi umeishi kunisaidia.
Nimeishi kununua chakula kwenu, msilale njaa na wahangaisha kivipi?
Hiyo si kuhangaika.
Kuuliza kwa mara ya pili, kwa nini unahangaisha hii familia?
Sielewi, mi siwezi wahangaisha.
Aunty nilikuwa namwambia hivyo.
Siwezi.
Hata si tumekutetea sana.
Tumemwambia hivyo. Lamo, nimekuambia huyu ni aunty yangu.
Tumemwambia.
Aunty yangu ambaye ametusaidia sana.
Na ni mcha Mungu sana.
Haezi sikuhangaisha aje. Aunty hebu
Na nilikupeleka hadi airport.
ambie aunty.
Haya, wewe ulimpeleka?
Hadi alimpeleka.
Nikajua naenda kwa Baraka. Nirudi niwahangaisha aje?
Aunty hadi huwa ana fast juu yangu. Ama aje aunty?
Kabisa.
Aunty huwa ana fast anatuombea.
Anajua.
Labda hapo mmekosea
Hata sahii
Anajua.
kidogo.
ako fasting anatuombea. Venye nilimwambia kuna kitu inanisumbua, sikumwambia ni nini hasa, lakini aliniambia waacha ni fast kwanza niombe, Mungu anipee jibu.
Okay.
Jennifer, wewe ni mtu wa kanisa sana, sio? Mbona msichana wako ako na ukichaa? Kwa sababu wewe mtu wa kanisa, mbona msichana wako hayuko sawa? Sababu unaweza kutueleza kwa nini msichana wako kichwa yake kwange vizuri?
Sijui kwa nini. Sijui, sijaielewa kwa nini.
Unajua sababu ni venye tu hutaki kusema hapa mbele yetu. Unajua kwa nini mtoto wako kichwa yake haikuingi vizuri?
Sijui.
Lakini kwani sasa usituonyeshe aunty kidonda.
Sijui.
Hiyo tu ni mambo ya familia na ni mambo ya Mungu. Sio tunasema tu siku moja tu itafika.
Sisi tunafikiria tu ni ugonjwa.
Hiyo itafika tu aunty, hebu mwambie.
Siku itafika atapona, Mungu atamponya.
Hebu daktari tafadhali usituoneshe aunty kidonda.
Sijui.
Hiyo ni mambo imemsumbua sana tafadhali.
Na nimeishi na machozi sababu ya huyu mtoto.
Sawa sawa. Sasa Jennifer, Huyu kijana ni mtu ambaye anakuamini sana wewe kama aunty wake. Huyu sister in law, huyu ni sijui ni sister in law venye mnaitana mimi sielewi. Ni mtu ambaye anakuamini sana na anajua kwamba wewe ndio mwokozi.
Ameniokolea mara mingi sana.
Lakini tukirudi nyuma kidogo, wewe unafikiri kwamba ni mimi na wewe ndio tunajua ile kitu ambayo unafanya?
Gani tena?
Ni mimi tu na wewe ndio najua.
Hakuna kitu nimefanya. Mimi hakuna kitu nimefanya. Ni kama unanisingizia.
Ongea ukweli, kama iko nitakusamehea, tutakusamehea.
Hakuna kitu nimefanya. Sijafanya kitu.
Aunty, si hakuna kitu umefanya.
Sijakufanyia kitu.
Eh.
Mbona unasema hujamfanyia? Is there any person amekuuliza umemfanyia yeye mama? Because there's no any person amekuuliza umemfanyia nani. Wewe ushaanza kusema eti sijakufanyia kitu. Why are you trying to tell us kuna kitu umemfanyia?
Sijamfanyia kitu.
Najua mnachanganya tu kidogo.
Weni ebu acha kumtetea.
Hebu mueleze kwa kilugha ya nyumbani, labda lugha ya nyumbani anaweza elewa.
Daktari atuambie. Ongeeni Kikuyu pengine nini ataelewa.
Mwache aunty, si aunty, unajua labda saa amekuja hapa hata hajui ni nini inaendelea, amechanganyikiwa. Sasa si ndio hiyo.
Nimekuta baraza na sielewi.
Nini?
Okay. Daktari, hebu mueleze tu, usifiche daktari.
Picha za huyu kijana zinafanya nini kwa nyungu? Picha za kijana. So umesema unampenda na unamjali. Picha
Mimi nimekuwa mchawi siku hizi. Picha za mtoto wangu ziko kwa nyungu kwako.
Hakuna.
Eh?
nakupa tu muda, sitaki kwenda mambo mengi. Nataka tu useme mbele ya hii familia kwamba kuna kitu ambacho ulikuwa umefanya na ulifanya wakati kijana alikuwa anapanga kwenda nje ya nchi. Hizo ndio vitu wakati alikuwa anaenda ndio ukasema kwamba kwa vile watoto wako hawajafanikiwa, sasa uliona kijana kufanikiwa ndio ukafunga mambo yake.
Ama ndio maana siku ingine namwachianga funguo za kwangu.
Unajua?
Siku ingine nilipata kwangu ametoanisha, nikapata album haziko penye nawekanga. Lakini mimi sikuangalia ndani kama kuna picha haiko.
Sasa mama, unajua mama, kama watoto wako hawajafanikiwa, hiyo ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Usione sababu watoto wako hawajafanikiwa utake kuharibu watoto wa mtu mwingine. Tafadhali. Na wakati mtoto alikuwa anapanga kwenda kusafiri nje ya nchi, kuna vitu uliweza kufanya. Ndio maana unapata kijana anahangaika usiku na mchana, pesa yake anapata lakini hazimsaidii. Ila wakati alikuwa anaenda ulimwomba shilingi 500. Ulimpa ama hukumpa kijana? Ulimpa?
Nilimpatia, nitamnyimaje na ni aunty yangu. Nilimpatia.
Sasa hapo ndio shida zilianzia.
Kwa 500.
Hapo ndio shida zilianzia. Hiyo pesa tu ambayo ulimpa, hapo ndio shida zilianzia.
Huyu anasema nini?
Ulifanyia nini pesa ya mtoto wangu?
Mimi naona ni kama mlikuwa mmenipangia hii. Kwa nini mnaniekelea?
Hakuna mtu anakuwekelea. Kama mtu anakuwekelea lazima ukae chini uweze.
Ni kama mlikuwa mmenipangia haya yote.
Tuonyeshe ukweli kama hakuna kuwekelewa, unaekelewa.
Wewe uko na ukweli gani? Wewe uko na ukweli gani?
Mimi naamini daktari venye ameniambia.
Haina haja ya kwanza kwa
Wewe uko na ukweli gani?
Lakini hata wewe mam, tulia, hata unaamini mtu umeona leo, hata wewe mam.
Naweza muaminia kwa sababu aunty yako anaweza kuwa
Na aunty tumeishi na yeye.
Mimi naweza enda, si lazima nikae
alikuwa anajifanya.
Hakuna kitu kama aunty, acha kuenda.
huna, si lazima nikae huku kwenu.
Achana na wao.
Hapana, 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 hapana.
Mama, tukae chini tuweze kuongea.
Aunty, hapana. Aunty tulia.
Sitakaa chini.
Achana aunty, achana na wao.
Kaeni huko na kaa huko.
Si mimi ndo nakuita aunty. Sasa mbona unaenda?
Staki, staki.
Aunty, si mimi, achana na wao.
Wewe rudi kwa mama yako vile mlikuwa mmepanga msikiza.
Hapana mama, hakuna kitu tumepanga aunty.
Hakuna, hakuna.
Si utulie tu aunty.
Sema ukweli. Daktari, ongeza dose, ongeza dose kabisa.
Ai.
Ongeza dose kabisa. Ongeza dose kabisa. Ongeza dose kabisa. Sema ukweli, lazima useme ukweli because there's no way unaweza kuwa unadanganya kila wakati hapa.
Oi, nilimfanyia.
Ulimfanyia nini?
Nilifunga suitcase yake.
Ulifunga suitcase kivipi?
Na ile 500 yenye alinipatia.
Ulifunga vipi?
Nilifunga asisaidie mama yake asisaidike. Afanye kazi ahangaike akuje bure.
Mbona huko unasema hivyo kutoka the word go?
Nasikia hiyo mama, uko wapi?
Oe, Ngai mimi nachomeka, nisameheni.
Kumbe wewe ni mbaya hivyo na ulikuwa
Ako wapi huyo mama? Ako wapi?
Nisameheni.
unajifanya mzuri kwangu. Umeishi kujifanya mzuri kwangu, kumbe wewe ni mbaya hivyo.
Nisameheni yaki. Nisamehe. Nimekubali, nimekubali, nimekubali.
Uko hivyo.
Hiyo moto ni kali.
Usiniguze na hizi mikono zako hata nimekuogopa.
Ai,
Hiyo moto ni kali.
nimechoma, ni kali sana.
Anasema
Ni kali, ni kali. Oi, nisameheni.
Daktari muongezee. Anaweza aje
Niongezeni.
Kai.
fanyia mtoto wangu hivyo?
Nisameheni. Nisamehe.
Unaona, na nilikuwa nakwambia.
Aunty.
Nilikuwa nakwambia. Si umeona?
Aunty.
Umeona venye unaita marafiki?
Nisamehe.
Aunty.
Sitarudia tena.
Ndiye huyu. Ndiye huyu sasa.
Kai.
Nisamehe. Aki nisamehe.
Aunty, aunty ni nini sijakufanyia?
Sitarudia. Sitarudia tena.
Aunty, mimi nilikukosea wapi?
Kosa ubaya ni kurudia. Nilidanganywa na sister yangu Jacinta.
Kai.
Ni yeye alinitumia.
Kai wo.
Nifanye yote, si mapenzi yangu.
Ni yeye alinitumia, nisamehe.
Kanisa unataka kufanya nini? Kanisa unataka kufanya nini kama unafanya vitu kama hizi?
Mbona sasa unakubali kudanganywa wewe?
Nilidanganywa na sistangu Jennifer.
Haina haja. Mbona wewe si uko na akili yako mzima kabisa, uko na akili timamu?
Nilidanganywa.
Yani aunty, yani
Hata majina nachanganyikiwa, hata sielewi majina zao.
Mama.
ngoja.
Walinichanganya hata sielewi majina.
Sasa mbona unifanyie hivyo lakini?
Ni sistangu alinitumia.
Au
Sio mimi.
Kumbe wewe hata ndio uliroga mtoto wako, na tunasemanga mtoto wako ni kichaa, kumbe ni wewe uliroga.
ulitumiwa aje aunty na uko na akili yako?
Kumbe wewe ni
Si kupenda kwangu.
Kai.
mchawi kwa familia, na
Hata labda mio sistangu wake alifanya hivyo
Aunty.
tunakuonanga mama wa kanisa wewe.
mwenye alikuwa ananitumia.
Mama,
Aki.
Aunty, sasa unaendeanga hata church kufanya nini?
kanisa unataka
Mi nimekukosea wapi aunty?
Ni sistangu alinikoroga.
Hata kama umekorogwa aunty, kwani uonangi vile mi hukupenda?
Aki alinikoroga. Aki na
Alafu unanifanyia hivi.
amka, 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 uchokota vitu
umenifanyia mengi.
Yaani Guy.
zako uende, amka, amka.
Aunty.
Nafikiri kwamba umeshajua ukweli.
Nilikuwa
Amka aende kabisa.
Nilikuwa nawaambia chukua vitu zako
nimepotea, lakini nimeona nilikuwa nakosea.
Guy.
upotee. Kujeni, kujeni hapa niweze kuwatoa hizo mavitu ambazo mmewekewa, alafu ndio nitawaambia what next. Pigeni magoti hapa.
Sasa hata magoti tunapiga nini?
Kuja mtoto wangu, kuja, kuja
Kuja, kuja.
Kuja bro, usiogope.
mtoto wangu, kuja, kuja.
Njoo,
Kama aunty ananifanyia hivyo hata sasa kuna haja gani hata nipige magoti?
Kuja, kuja. Ndio maana huyu mzee alikuja.
njoo, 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 njoo.
Hata kama
Nimeona maana yake, sikuwa nimeona maana yake na sikuwa nimemwamini mara
mi kama
Kuja bro, tafadhali.
ya kwanza. Kuja tu, kuja, kuja tu, kuja,
aunty, kama mi star, mimi hata
Bro, everything will be fine.
kuja,
Everything will be fine. Up.
mimi sioni hata haja ya kuishi tena.
kuja mtoto wangu, kuja mtoto wangu, kuja mtoto wangu, hapana, kuja mtoto wangu,
Kama aunty mtu mwenye mi napenda ananifanyia mimi sitaki.
Bro, relax.
kuja mtoto wangu, kuja,
Niĩ ma, oh, niĩ ndirenda.
Tulia, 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 tulia.
kuja tu, kuja tu, kuja mtoto wangu, kuja, kuja, kuja mtoto wangu, kuja, kuja,
Mwezi nifanye hivyo alafu niambie. Kwani nimekosea nani Lamo?
Relax bro, relax.
Mi nimekosea nani kwa hii life?
kuja, kuja, kuja mtoto wangu.
Mi najaribu yangu yote kusaidia watu lakini wananifanyia nini?
Kaa chini bro.
Pole, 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 pole.
Hadi watu wenye wametoka kwa familia yangu wananifanyia nini mimi?
Hapana.
Mimi hata sitaki
Relax, calm down.
Pole, pole.
mimi hakuna.
Bro, calm down.
Kaa hapa, kaa hapa tuombewe.
Lakini sasa mbona aunty anifanyie hivyo?
Kaa hapa tuombewe, mambo yote
Bro, calm down.
Nini
ikuwe
Tafadhali.
nishamfanyia?
sawa. Hata yeye atabadilika.
Hata pesa yangu nampatia, hata kai, kai oi, kai.
Hata yeye atabadilika. Wacha tuombewe. Mimi naamini
Bro,
Ai, mimi
maombi.
calm down bro.
sitaki kai mwathani.
Mimi naamini maombi. Naamini maombi.
Calm down bro.
Naamini maombi.
Kai.
Calm down. Piga magoti bro.
Piga tu magoti.
Imani, imani ndio kila kitu.
Piga magoti na tuamini.
Sasa hata imani ya nini?
Bro, you're supposed to be very positive.
Kizuri tumejua yenye inatukuranga.
Tukula aunty sasa, aunty
Wacha tuombewe.
Haya, ombewa, ombewa kaka.
sasa tunajua tuna
Sawa, sawa, sawa. Tulia kijana, mambo itakuwa salama. Ni asante Mungu Baba, tulianza hii kikao tukiwa pamoja na wewe na umetuwezesha na tumejua kitu ambacho kinaendelea na umeweza kutupatia ufunuo, kwa maana kuna vitu hatukuwa tunafahamu na umeweza ukatuonyesha. Na saidia ukijana pamoja na mama yake, sababu kuna vitu zao ambazo haziendi sawa, na naamini kwamba kila kitu chake kitakuwa sawa, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Kwa kweli unaweza cut camera tuone vile daktari atawasaidia because I believe kila kitu kiko sawa na mambo itakuwa vizuri zaidi.